E bwana, ni moja kati ya mchezo uliweza kutamatika kwa goli 6-0. Hivyo tuliweza kuona kwamba Simba Sports Club dhidi ya Al Akhdoud, moja kati ya klabu ambayo inashiriki ligi daraja la pili Saudi Arabia. Hivyo tuliweza kuona kwamba mtanange mzito ambao uliokuwa ukipigika huko katika mji wa Ismailia. Hivyo tuliweza kuona kwamba goli la kwanza kwa upande wa klabu ya soka Simba aliweza kutupia Moses Phiri, moja kati ya usajili mpya wa kimataifa wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini pia goli la pili tuliweza kuona kwamba liliweza kupita kwa kijana mwenye matata ndani ya klabu ya soka ya Simba, Peter Banda, moja kati ya mchezaji hatari. Hivi karibuni tumeweza kuona kwamba mchezaji huyu akiwa ameweza kufanya vizuri sana katika mechi mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia bila kusahau goli la tatu aliweza kulifunga Jonas Mkude, mmoja kati ya kiungo bora ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na hivyo tumeweza kuona kwamba mambo mbalimbali anayofanya kiungo huyo hivi karibuni, moja kati ya sifa nyingi sana anapewa Jonas Mkude. Lakini bila kusahau goli la nne lilikwenda kwa mkali wa mabao, moja kati ya kijana hodari sana katika kuchungulia nyavu, Pape Ousmane Sakho. Hivi karibuni tumeweza kuona kwamba goli lake limeweza kuwa gumzo sana mara baada ya kuweza kushinda katika michuano ya kimataifa. Lakini leo pia katika mchezo wa kirafiki ameweza kutungika goli la nne, lakini bila kusahau goli la tano aliweza kutungika kijana huyo huyo machachali Pape Ousmane Sakho Msenegali, mchezaji mwenye hatari ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hivyo aliweza kuandikia Simba Sports Club goli la tano mara baada ya kuweza kufunga magoli mawili mfululizo. Lakini bila kusahau goli la sita, moja kati ya goli gumzo sana ambayo aliweza kufunga mmoja kati ya mchezaji hatari wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ukimwona kama mpole hivi, lakini shughuli yake ni nzito sana, hasa akiwa uwanjani. Na hapa tunamzungumzia Anyoni, moja kati ya mchezaji mahili sana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hivyo Simba Sports Club waliondoka wakiwa wameshinda goli 6 dhidi ya klabu ya kutoka Saudi Arabia Al Akhdoud, moja kati ya klabu ambayo inashiriki ligi daraja la pili huko Saudi Arabia. So far Simba imecheza mchezo wake wa kirafiki, mchezo wa pili mara baada ya mchezo wa kwanza kukutana na Ismailia. Hivyo tumeweza kuona kwamba Simba Sports Club wakiwa wanajiandaa kuelekea msimu mpya wa michuano ya kimataifa. So far tumeweza kuona kwamba Simba wakiwa wa moto kweli kweli katika kuhakikisha wanapata magoli. Hivyo tumeweza kuona kwamba mechi iliyopita Augustine Okrah ni moja kati ya mchezaji ambaye aliweza kuifungia klabu ya soka ya Simba goli pekee katika mchezo huo ambao uliochezeka way back. Kwa taarifa mbalimbali usisahau kugusa neno subscribe, na mimi nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.